Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Swali zuri sana. Namba moja, kwenye ripoti ya mwalimu yoyote duniani akiwa anatoa ripoti yake kwa uongozi, kwanza huwa harecommend mtu mmoja, huwa anarecommend watu na option zake. Ipo hivyo duniani kote kwamba namtaka Makelele ndio first priority yangu, nikimkosa kwa mujibu wa research niliyoifanya, leteni labda N'Golo Kanté, leteni labda fulani. Hawa watu watatu kwenye recommendation zake pia huwa kuna factor ya kuzingatia ya thamani.
Yeah.
Namba moja utakuta value yake ipo juu sana.
Juu.
Namba mbili yuko hapo, kuna issue ya mikataba na kila kitu. Lakini swali la msingi hapa sio hizo recommendation. Nani kwenye upande wa Yanga anasimamia on behalf ya hicho kikao cha kiufundi sasa, ndio? Ndio hapa anagusia ile post ya technical director wa club,
Exactly.
Sure.
Asante.
ambaye ukiwa na technical director yeye ndio anasimama katikati daraja la mwalimu na uongozi, yeye ndio anakuja anasimamia.
Na uongozi.
So far sisi last season tulimpoint Cedric Kaze, tukamuongezea majukumu, akawa ndio mkurugenzi wetu wa ufundi na maendeleo wa soka la vijana na kina dada.
La vijana.
Tulimpa hilo jukumu kubwa kwa last season. Lakini hapa rais alipokuja alisema kwamba anatambua umuhimu wa nafasi hiyo kwenye football ya kisasa. Sisi kwa msimu tulikuwa tunafanya kazi, kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa ufundi, alikuwa kwenye technical staff hiyo hiyo, tukawa tunamtumia pia Khalil ambaye alikuwa ni analyst wa team.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wao kushirikiana kutoka pale kufanya tathmini yao na kuleta mtu wa ziada. Sisi katika bahati tuliyoipata, of course ni posti muhimu sana, lakini bahati tuliyoipata sisi kwenye management yetu, kwa mfano ukimwona mtendaji mkuu wa Young Africans Andre Mtine, licha ya qualification zake zote ni coach by professional. Ni coach by professional Andre Mtine. Ukifuatilia CV yake mtaona amefundisha mpira Zambia, ameshafanya kazi kwenye vilabu kwenye hizo post. Ana huo uzoefu. Viongozi watejaji wengine wana knowledge ya mpira, hata kama sio kubwa, lakini wana knowledge ya mpira. Kwa hiyo kwenye discussion is true tunahitaji technical director, lakini nao tunao viongozi ambao they have experience na knowledge ya football kwenye level kubwa maamuzi. Mtu kama CEO ambaye tayari ameshafundisha mpira, ameshakuwa kocha, ameshasoma kwenye level kubwa, akienda kukaa kwenye kiti na mwalimu mkuu, kuna mazungumzo ya kiufundi ataongea naye, atakuwa na input zake. Hatakuwa tu kwa bana namuona Musa ni winga hivi na hivi. No, atakuwa na input yake. Na ndio maana katika kitu cha msingi tulichozingatia Ambangile, kulikuwa na orodha ndefu ya makocha ambao wanataka kufundisha Yanga. Lakini tulichozingatia falsafa yetu Young Africans ni ipi? Sasa falsafa ndio inakupelekea kwenye kujenga timu. Yaani falsafa ndio inakupelekea wewe. Yaani mimi kwa mfano nataka nicheze falsafa yangu labda ni possession football.
Yeah.
Nataka nicheze hiyo soka la kumiliki mpira ni entertain watu. Timu yangu nitaijenga kupitia huo mgongo wa falsafa yangu. Nitasajili technical ability players wengi wenye uwezo wa kuchezea mpira. Huwezi wewe unacheza philosophy hiyo ukatafuta watu ambao wao control chumba. Mahali kidogo mahali ipo kule watakutoa mchezoni. Kwa hiyo sisi wakati tunaongea na Gamondi tulizingatia kwanza falsafa yetu.
Mtihani.
Tukamshirikisha kwenye falsafa yetu. Katika orodha hiyo ndefu tukaona huyu anaweza kuja kufit na falsafa yetu. Kwa hiyo hata kama kuna maboresho yatafanyia kwenye kikosi, hata maboresho makubwa ambayo yataleta athari kubwa kwa wachezaji wengine. Na ndio maana tulimwambia nafasi, akaangalia timu yetu vizuri na yeye akatoa mapendekezo yake kwenye timu hii. Niboresheni hapa na hapa na hapa, mapendekezo ni haya na yeye na wachezaji wake hapa Afrika na zaidi ya miaka 20, sio kocha mgeni.
Yeah.
Toka mwaka 2000 na ngapi na tatu yuko hapa. Ana uzoefu mkubwa hapa Afrika. Kwa hiyo pia naye ana mapendekezo yake kwenye position hizi na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Lakini sisi tukamwambia kwa mfano local players haya hawajui. Sisi tukamwambia bana, kwa position hii kuna mtu huyu na huyu, naomba nimuone, namtumia mechi anaangalia.
Yeah.
Kaangalia mechi zake mbili tatu, huyu sawa. Umeelewa? Kwa hiyo yani hakuna mchezaji wa Yanga msimu huu amesajiliwa kwa janja janja kwamba bana na mchezaji wangu hamna.
Kwa amefanya tathmini kwa mchezaji mmoja mmoja.
Amepitia kwenye mfumo wote. Yani tena sio clip ya YouTube, ni mechi. Yani bana, mimi nimetumwa Azam TV hichi kipindi cha karibuni mara nyingi kwenda kuchukua mechi.
Mechi nzima mnamtumia.
Yaani mechi sio kocha anataka clip sijui YouTube umekatakata sijui.
Mtu kafenti hivi, kafenti hivi, kapiga pasi.
Wanasemaga YouTube hakuna mchezaji mbaya.
Eti Bana anataka mechi dakika 90. Anaangalia tena mechi tatu kuendelea. Anaangalia, anaangalia, mvunja kuni huyu. Huyu hapana.
Gamondi huyo.
Yuko clear kabisa, huyu hapana. Huyu sawa. Kuna local player mmoja tumemchukua. Shida jua wanachama nataka anakuja pale alikuwa ananiambia, yule friji lako bovu, au Wasafi usiongee nao sana, utatoa vitu vyetu. Naona sana napoelekea.
Na Ally Kamwe alikuwa anatupa za ndani, lakini hizi nyingine hatuwezi kuzisema hapa, utatusamehe.
Je, nini amekuja?
DJ Nina amekuja, huyu ni mkali wao.
The baddest.
The baddest.
Sasa
Yet the coolest.
Ni mwananchi wewe?
eti Nina wewe ni mwananchi?
Mwananchi wewe.
Raia.
Yeye ni raia Ally Kamwe.
Na jezi yake anavaa small, utamletea jezi.
Sasa kashapewa na timu.
Small fulani.
Sawa, tuendelea kuyajenga kuhusiana na Young Africans na ulikuwa unaendelea kutupa kuhusiana na kocha Gamondi.
Unaongelea nini au unanikatisha katisha? Haya, sawa.
Tuongelee kuhusiana na Gamondi, ya Nina yapo. Ya Nina yapo yanazungumzika, mwacha aweke sawa background ije.
Bwana, kwenye uwanja wetu mpya usimuona
Afu leo kavaa saa kama yangu.
Leo ni kavaa saa kama yangu.
wakaunda project yetu.
Kama yangu mimi hawezi kuvaa saa kama yako.
Size.
Nimeshtuka, amevaa saa sawa.
Umesikia? Kwenye ule uwanja wetu ule wa Yanga unaokuja. Si uliona juzi kwenye mkutano ulitolewa pale? Kutakuwa na vitu vingi mle ndani. Lakini kilichonivutia zaidi patakuwa pana hoteli na ukumbi mkubwa ndani mule Kaunda Stadium. Kwa hiyo ni kama
Kaunda hapo Jangwani.
uwanja wetu mpya. Kwa hiyo nikamwambia rais,
Okay.
Sawa.
kuliko mimi nioe sasa hivi nichangishe watu hela ya ukumbi, mimi nisubiri ukamilishe project ya uwanja, nitumie ukumbi bure na nitakuwa nimeweka historia. Afisa habari wa kwanza aliyooa kwenye ukumbi wa club.
Ila kuoa mbona kama linarushwa rushwa sana George Ambangile.
Haya, acha tu. Hamna, kuna sehemu tu atakamatika.
Au nasema
Mpe muda.
Tuamini hivyo.
Bro.
Tuamini hivyo.
Ana
mnarudisha kwenye usajili?
Tunarudi
Nalukaluka mmerudisha.
tutakurudisha. Tutakurudisha sana.
Maana alifikia patamu sana.
Sisi tunahitaji ile jezi namba 6 ile.
Yeah.
Kwanza ndugu yetu nani yule bwana? Paul Mkai.
Uh-huh.
Juzi katamba hapa.
Eh.
Huyo ni Bruno.
Gomez.
Mimi ni Bruno. Haya kiko wapi?
Bruno huyo kaongeza kandarasi.
Singida ka Excel. Nimwambia Paul Mkai, huyu mchezaji hakuna atakayemjua mpaka sisi Yanga tutakapomtambulisha.
Eh.
Maana wengine wanahusisha yule kiungo wa ulinzi wa ASEC Mimosas.
Nani? Jina simjui ni nani?
Nani sijui.
Mtaje. Unaweza ukamwachisha mtu kazi ndugu yangu. Tena taja jina moja Ambangile, hebu fikiria.
Nimesema moja tu.
Usitaje mawili Ambangile, umwachishe mtu kazi.
Mwenzako kasema juzi kwa sauti hapa, Mpo Mkai.
Mimi nimesema anahusishwa huyo, sio kwamba nina uhakika.
Kapiga kelele Mpo Mkai. Ni Bruno na mimi sibadilishi mawazo yangu. Leo kakimbia hapa. Mimi ndugu yangu kiko wapi? Tena
Namba 6 kwa nini imekuwa ni
Anaitwa Mohamed Zungrana, sijui Zungrana.
Mohamed Zungrana. Kwa nataka niseme ndio au sio?
Hapana, mimi nimesema tu anahusishwa.
Yeah. Mohamed Zungrana ya.
alafu mbona umeshuka? Mbona kama kuna kitu kimekushtua?
Anataka no, anataka niseme jibu ni ndio au sio huyo.
Yeye amesema anahusishwa.
Hapana, kitu ambacho hata wiki iliyopita niliwashauri watu ambao huwa wanauliziaga kuhusu hizi tetesi, nikawaambia msitarajie, lakini pia haiwezekani kiongozi wa klabu awe anatokea kwenye media kila siku, huyo ndio, huyo hapana, huyo ndio, haiwezekani.
Yes.
Ngumu.
Klabu inaweza kuhusishwa katika nafasi moja tu, sio tumeona haya. Hapa nimetaja Mohamed Zungrana, sijui Pomkai alitaja Bruno Gomez, sije klabu moja, yani nafasi moja tu, nafasi moja anaweza kuhusishwa wachezaji 10.
Kwa mtu kamtajia Fabrice Ngoma. Eh?
Kwa hiyo utataka kiongozi wa timu aje athibitishe kwa wachezaji 10, ndio hapa ndio.
Na nimeona mtandaoni pia mtu kamuongeza Jonas Mkude, Nungu Nungu Master.
Imagine.
Kwa nini namba 6 imekuwa ikizungumzwa sana Ally Kamwe, lakini na wewe pia umeendelea kuipa hiyo hype ya juu kabisa? Maana la kocha tumelimaliza.
Hela hiyo.
Tunakuja kwenye swala zima la namba 6. Nini ambacho ni maalum kwa hii namba 6 ambayo unaitaja sana?
Naomba elezea kidogo Mbangile.
Wewe Kamwe, kuna maswali yanakuwa yanatoka kwa injinia. Ndugu yangu, sawa, wewe ni mkuu wa hiki kitengo, kinaingiza nini klabuni? Mezani unaweka nini? Kwa mimi naelewa kwa nini alikuwa anafanya vile, ni kuitengenezea thamani ile jezi namba 6. Atakaposajiliwa mchezaji, akikabidhiwa ile jezi namba 6, ile jezi iwe ina pesa mtaani, watu wainunue sana.
Na sasa itakuwa ina pesa kama hicho ambacho kitakuwa kimefanyika kina akisi uhalisia.
Sasa bila kujalisha huyo mchezaji kucheza kwanza, kabla ya kucheza ile jezi iuzwe. Ndio maana hata Ulaya unakuta ni sasa hivi, kwa mfano kama sasa hivi watu wanajiuliza jezi namba 7 United atavaa nani? Jezi namba 10 sijui Arsenal, jezi namba ngapi? Yaani zile jezi nzito zile.
Zitavaliwa na Real Madrid. Jude Bellingham ile jezi imeuzwa, jezi namba 5. Ni kwa sababu zamani alikuwa anavaa Zinedine Zidane. Kwa jezi namba 6 ilikuwa inavaliwa na nani Yanga? Na kwa nini saizi inapigiwa sana chapuo?
Ilikuwa inavaliwa na Faisal sana.
Haijavaliwa manake muda mrefu tangu Faisal aondoke. Kwa anachokitengeneza Ali bila kujali huyo mchezaji atakuwa mvunja kuni au nani.
Sasa hii sasa amejibu George Ambangile, tujibu Ally Kamwe.
Kwanza huyo mchezaji anajua mpira jamani. Mimi siwadanganye.
Hapo
Amerudi kule kule.
Yaani anajua mpira kweli kweli. Quality yake.
Anazidi kuiuza tu jezi.
Siku akitua hapa. Sababu najua baada ya siku kumtambulisha, kitu cha kwanza mtakachokifanya.